Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amewataka madereva wanaosafiri nyakati za usiku kuzingatia sheria za barabarani ili kupunguza ajali za barabarani. DC Msando amesema hayo usiku huu akiwa katika eneo la Nanenane baada ya kutokea kwa ajali iliyosababisha vifo vya watu watano baada ya magari matatu kugongana, ikihusisha gari aina ya Toyota Coaster iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya pamoja na lori lililokuwa likitokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam pamoja na gari ndogo aina ya Toyota Cresta.
Kwa ufupi tu ni waombe wananchi ambao wako hapa tuendelee kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea kuwa salama. Wale wengine wahakikishe kwamba wasitumie nafasi hii kufanya yale mambo ambayo sio sahihi, kwa sababu hili ni tatizo ambalo linatugusa sisi wote. Lakini nitoe wito kwa madereva, hasa wale ambao wanasafiri nyakati za usiku, kuhakikisha kwamba wanakuwa makini zaidi kwa kulinda uhai wa abiria ambao wanawasafirisha. Kwa jinsi ambavyo tunaona kwa awali kabisa, tukiangalia huku chini, hii Coaster ilikuwa imeweka mashada mbele kama vile ilikuwa ni msiba. Bado hatujajua kama walikuwa wanaelekea kwenye msiba kweli, lakini tuhakikishe kwamba tunazingatia sheria za barabarani ili kulinda uhai wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa madereva ambao wanasafiri usiku wahakikishe kwamba wanafuata sheria za barabarani, kwa sababu kama wote tutafuata sheria tutaepusha ajali nyingi. Hili ni eneo ambalo ukiliangalia liko wazi, limenyooka, halina kona kona, halina vilima. Tungeweza kujitahidi sana kupunguza ajali katika eneo hili. Kwa hilo ni jambo kubwa sana, na nyinyi wanahabari tunawashukuru kwa kuja kwa haraka kuripoti tukio hili, lakini mtusaidie pia kufikisha ujumbe kwa madereva na hata abiria pia ambao wanasafiri usiku. Wasikubali kuendeshwa kama vile wamechukuliwa mateka. Wahakikishe kwamba na wenyewe pia wanakuwa ni walinzi wa uhai wao wenyewe ndani ya magari. Ukiona dereva anaendesha isivyo sivyo, basi na nyinyi mseme, msikubali kuwa kimya, kwa sababu inapotokea jambo kama hili hakuna ambaye anaweza akabaki salama. Lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunamaliza hili swala kwa njia nzuri na kuhakikisha kwamba majeruhi basi wanapata nafuu. Nawashukuru sana.